Heka heka kama unavyoona. Tuko maeneo ya Kinondoni Hananasifu, na hapa ni kwamba hii sherehe usione kwamba baba ukajua kuna harusi au nini, ni sherehe kwamba mume amerudi kwa mkewe. Na hapa ndo ambako mume alikuwa anaishi na bi mdogo. Kwa hiyo mume katoka zake hapa, kaona mambo sio, karudi zake kwa mkewe. Mkewe ndo huyu bi mkubwa. Hivi shoga yangu unajisikiaje sherehe leo?
Najisikia amani na furaha, mume wangu kurudi kwangu kutoka kwa huyo jike shupa. Nashukuru mume wangu kurudi, na ndio alikuwa anaishi hapa na huyo mwanamke.
Na ndo alikuwa anaishi hapa mume. Kwa hiyo unaona mashoga zako wamekusupport.
Nashukuru mashoga zangu kwa kunipokea. Nashukuru sana. Yale matambo yake leo ayasikie kwamba yeye ni kijukuu wa Mtume, haachiki. Leo kaachika.
Ah, alisema achiki.
Alisema yeye haachiki kijukuu cha Mtume.
Kwani aliolewa?
Hakuolewa, kwamba mimi siachiki. Mimi kijukuu cha Mtume, mimi siachiki. Mimi mapenzi nayajua.
Ndio alivyokuwa anasema.
Anajitapa. Mimi nina mwili mtamu, bwanako hawezi kutoka. Yako wapi? Yako wapi? Na polisi wamepelekana na vitu vimerudishiwa polisi.
Kitu gani?
Alibeba shuka jiko la gesi karudishia polisi.
Alibeba mumeo.
Mwanaume kwa amekuja hapa kwa karatasi ya polisi, vitu vikatoka ndani. Mwanamke alikuwa kwanza anakataa na mashuka akigoma, lakini kayatoa kayarudisha kwangu.
Kaishi.
Alijitamba vitu vimetoka saa 4 jua la waka. Yeye alinirudishia saa 3 usiku mabegi ya mume wangu mlangoni.
Ehe, unasema wewe ndio?
Mimi ndio dada wa huyo mume. Kwanza yani nampa hongera kwanza ifi yangu kwa uvumilivu. Ushaelewa eh? Na vile vile mwanamke ndio unavyotakiwa ujiamini. Sio mwanamume tata anabeba mizigo anarudi kwenu. Kiko wapi? Kwa mfano ndogo kashaondoka afu bwana karudi angempata. Lakini mimi langu ni hilo tu, nashukuru kwa uvumilivu ifi yangu. Mungu ambariki moyo wao. Hey, asisikize maneno yetu, asikize nani? Wa mtu atabaki kwa wa mtu tu. Wa kwako atabaki kwa wa kwako.
Kwa hiyo umesema kwamba mume wako vyombo vyako hivi vilitoka saa ngapi? Alisema
Vyombo vyangu mimi, vyombo vilitoka saa asubuhi saa 4 na mapema. Mimi ndio mwenyewe Mnyarwanda Mkongomani. Viko wapi? Yeye kavileta saa 3, mabegi kayabeba mkononi. Mimi mtu wa Tanga nimevuka wame. Umeona eh? Sasa yeye ako wapi? Kanisaidia. Kwanza kamsaidia mume wangu kubeba vitu. Nashukuru alhamdulillah kwa kunirudishia mume wangu.
Eti ajifanya kijukuu cha Mobutu Sese.
mlizaa na mume wako.
Mume wangu nimezaa naye mtoto mmoja na atokea nifunge ndoa huu ni mwaka wa 7 na mume wangu.
Yeye ameishi naye muda gani?
Mwaka na nusu kamkuta tu juzi tu ameanzana. Nashukuru mume wangu kutoa kilichokuwa ndani kukirudisha kwangu.
Alitoa vitu vyako akavileta huko.
Alitoa vitu vyangu kuvileta huku na akavitoa huku kuvirudisha tena kule nyumbani. Hicho ndio nashukuru. Shukuru Mungu kunisaidia kurudisha mume wangu. Hii ndio Tanzania, uishi vizuri. Umeona watu wamenipokea. Uko wapi sasa?
Unamwambiaje?
Umeona watu kuishi na watu vizuri, wamenipokea. Au wa Kigoma wezio leo wameniunga mkono. Wewe kiko wapi? Kiko wapi?
Hii ndio Tanzania.
Hii ndio Tanzania, nchi ya watu. Ishi kwa adabu. Usiishi kwa kujigamba. Mwanaume hata akirudi kwako unajisumbua, ni fedhea tu kujipa. Sana sana ni makombo unataka kuyarudia. Alikutesa umebaki kama uzi. Nguo nzuri una mtaani kupita. Mimi najiamini masilva haya nimejaza. Kama yeye ana silva atoke. Mimi silva hii hapa. Kama yeye anaye atoke aione.
Mwanamke silver.
Mwanamke silva kujiamini, magodi ya 500 500 amepitwa na wakati. Umeshindwa na dhahabu hata silva ikushinde. Kushea nguo kumepitwa na wakati. Dira nalovaa mimi ifi yangu haiwezi kuvaa, nikilivua jasho naleka pembeni. Na kijora hichi kamnunulia mume wangu. Huyo mwanaume ndo kanunulia hichi kijora. Kwa hiyo mwanamume pia anashukuru. Chambe cha ile nyimbo nimelivua janaba. Kalivua janaba.
Shoga yangu mume alivyorudi kakwambiaje?
Kanaambia mke wangu, nashukuru kule nilikotoka ile mzigo. Tokea niondoke hapa ndani sijafanya lolote la maana. Nguo nzuri sina mke wangu. Mke wangu karudi kwanza kapauka, majirani wanga. Kweli. Karudi kapauka.
Nywele kama msukule.
Nashukuru sasa hivi mume wangu anapendeza, anabadilisha nguo, anaoga maji yakamkaa.
Kaka, habari yako?
Sawa, mambo vipi?
Safi, nasikia umerudi kwa mkeo.
Nimerudi kwa mke wangu.
Ilikuwaje tena ndugu yangu kaenda huko tena akakushinda karudi?
Kuteleza sio kuanguka.
Ah, nyanza kwa tumsikize shemeji. Kuteleza sio kuanguka.
Kuteleza sio kuanguka.
Kwa hiyo uliteleza ndugu yangu.
Tuliteleza bahati mbaya.
Sasa imekuwaje? Kule umekutana na mambo gani mpaka leo umeamua kurudi kwa mkeo?
Mambo mengi tu. Unajua kuna kujifunza tu uzima. Kwa kuna mambo mengi tukutana nayo. Tofauti nikiwa na mke wangu.
Ah. Tofauti na mke wako. Kwa sasa hivi umerudi kwa mkeo.
Nimerudi kwa mke wangu rasmi.
Kwa hiyo shoga kule umemwagaje shoga?
Unajua hakuna mwanzo na kuwa na mwisho. Alafu hakuna utamu unakosa kasoro. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama hivyo tumemwagana, yameisha. Rudi kwa mke wangu tunalea watoto.
Alikufanyia jambo gani kubwa kiasi hicho mpaka leo ukaamua kurudi kwa mkeo? Kitu hicho kikubwa mno, kitu gani?
Mambo mengi sana kuongea hata unashindwa kuongea. Ni mambo mengi sana.
Na wewe mwanaume.
Mimi mwanaume. Ndio maana nimeona nifikiria muda mrefu kwa bwana nirudi kwa mke wangu nikae na mke wangu.
Na alikuwa amekurubuni kwenye nini? Maana yenyewe wanaume mtu ambieni siri. Kwani inakuwaje huko mkifika kwa bi wadogo mpaka mnaambia huko mnasahau? Kuna jambo gani?
Hamna tu mambo yalitokea. Unajua katika maisha kuna, unajua sio wanaume na kitu kimoja kutamani mwanamke. Nasema mwanamke huyu nimempata, kumbe hujampata. Kumbe ndio umezidi kuingia kwenye shimo.
Kwa hiyo umekumbuka mambo mazuri yote alikuwa anakufanyia mkeo.
Nashukuru Mungu mrudi kwa mke wangu, mambo mengine yote yamefunguka, amekaa sawa.
Na mkeo alikupokea.
Na mke wangu simuona nipo naye hapa.
Yaani ulivyorudi mara kwanza hakusema chochote nini?
Hamna, tulikaa na mke wangu tukaongea, tukajadili na amekuwa vizuri.
Kwa hiyo mkeo akakukubalia moja kwa moja ulivyorudi.
Nimerudi naye, nimeongea naye mke wangu, tumekubali na tuna mtoto.
Jamani, na mtoto wenu mashallah. Huyo huko hujazaa naye.
Sijazaa naye.
Na wewe ndio nani katoto kenu. Kwa hiyo shoga yangu umefurahi mume kurudi?
Nashukuru sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, kuzini sio kuzuri. Na ndio maana nifanya subra, na subra ni dua, Mwenyezi Mungu ameipokea.
Au kusema niondoke mimi mwanamume ashaenda kwa mwanamke mwingine niondoke?
Hapana, nimebaki hapo nyumbani. Nashukuru kuna watu waliokuwa wakiniliwaza, kinaambia vumilia, ndoa ndivyo ilivyo. Unaowaona hapa wengi walinisaidia kunisapoti, vumilia, ipo siku atarudi. Nashukuru mume wangu karudi. Japo nilipata kichambo kwa mwanamke wake, lakini haikuwa dawa. Nashukuru mume wangu amerudi.
Alikuwa anakuambia maneno gani shoga?
Anajisifu tu, mimi ndio mwanamke, nimekuchukulia mume, naishi naye, hata urudi mimi kijukuu cha mtume, ya kwangu tamu. Nikamwambia sawa. Nashukuru dawa zake zimeisha na utamu wake umeisha, karudi kwangu. Utamu wangu pia uisha.
Kwani alikuwa anaenda kwa waganga pia?
Sijui, siwezi kujua kwa sababu alikuwa akijisifu kwamba kijukuu cha mtume achiki. Umeona eh? Mimi ndio najua mapenzi, maneno mengi. Siwezi jua kama alienda kwenye dawa.
Kwa hiyo alikuwa anajisifu pia.
Anajisifu sana.
Nasikia alikuwa anafuata mpaka hapa.
Ananifuata mpaka hapa, ananitukana. Kwenye sikukuu ya Idi alifanya vurugu, tukapigana hapa, tukapelekana polisi. Tulipigana hapa, tukapelekana polisi. Akabeba mabegi na dada yake akaja atupa mlangoni. Nikapokea nguo za mume wangu nikaingiza ndani. Basi mume wangu ananiambia nisamee mke wangu, nimeteleza. Nikamsamee ni mume wangu, nampenda na yeye ananipenda. Kwa nini alivyotoka kule sitafute sehemu nyingine? Kaona mimi ndio mke wake. Sawa. Ili anasema ajifunze. Mume wa mtu ukitembea naye utembee naye kwa adabu, kwa heshima. Na hata mwanaume nawe ukitembea na mwanamke kuwa na heshima, mheshimu mke wako, tembea kwa stara, mke wako asijue. Na mara nyingi sisi wanawake tunakujisahau unapotembea na mume wa mtu. Unataka ujioneshe, ujione kwamba wewe ni nini. Yaani hayo sio mapenzi. Umeona? Mwanamke stara, na watu hawajui nini maana stara. Umeona eh? Stara ndo kama hivi, uvumilivu, unayavumilia mambo mengi, unasikia maneno. Kuna mwingine atakwambia ondoka.
Wewe unaangalia niondoke. Nitamaliza wanaume wangapi? Nitaishi na huyu, nitaishi na huyu. Ni bora nivumilie na huyu huyu. Subira yangu imeniletea mume wangu. Leo yeye yuko wapi? Yuko kwao.
Ndio akawa anajisifu kwamba yeye nani mtu wa hapa.
Mimi mtu wa Kigoma, mimi ndo najua mapenzi. Huyu hatoki kwangu, hapa amefika hapa. Yaani kote kwa amezunguka, lakini hapa amefika. Mimi kauli yangu tu nikamwambia ipo siku atarudi tu kwangu. Kama wewe mtu wa Kigoma, mimi wa Tanga, atarudi tu kwangu. Karudi mwenyewe. Akajisifu kwamba mwanamume atarudi. Ina maana akirudi ni dawa. Uongo? Akirudi ni dawa. Umeona?
Ila usije ukarudi tena naye.
Akirudi tena huyu tunamfuata na Kigoma.
Gea, yani kiukweli katika maisha kuna kitu kujifunza. Kwa hiyo nilolipitia ni jaribu kubwa sana. Kwa hiyo nishajifunza. Na maana bora nitulie na mke wangu, tulee watoto wetu, basi maisha yaende.
Na mke wako akakuzalia mtoto kopi yako. Mbona mtoto
Wewe si unaona chata hiyo? Ndio hivyo wanawake wa mjini wanatuibia tu.
Shoga, niambie ulivyokuwa unamkanya shoga yako asichukue mume wa mtu.
Mimi nilikuwa namkanya usichukue mume wa mtu shoga yangu. Kama utachukua chukua, lakini usiishi naye, sio maisha hayo. Kimya kimya hayo, lakini mwenzetu hakutusikia. Lakini ni sisi tukamkaza bi mkubwa, tunaomba kama huyu amechukua mwanaume, tunakuomba stamili tu, Mwenyezi Mungu atakuletea heri. Na heri tunashukuru imekuja.
Sasa shoga yenu si atawanunia leo hii mnacheza.
Si hatuna tatizo, si tunacheza tumefurahi kwa sababu huyu hapa ni ndugu, ni shoga, ni rafiki, tena ni ndugu kabisa. Kwa hiyo yeye kama atanuna kama sinuni, basi atajua mwenyewe, lakini sisi tuko pande pamoja na bi mkubwa.
Naona tarumbeta umelicheza mpaka jasho linakutoka.
Furaha tu. Bi mkubwa mume wake kurudi. Kwangu alhamdulillah.
Yule kule sio shoga yenu.
Tuna hata ndugu naye. Hata
Shoga yenu bi mkubwa.
wifi yangu mwenyewe wa ukweli. Kwa mimi nashukuru sana mume wake kurudi. Lakini ni funzo kwa wote wezi wa wame za
Shoga, mi safi tu. Nafurahia vitu kama hivi, napenda. Mtu kurudi kwake naona alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa.
Maana anasikia alikuwa anajitapa shoga.
Ha. Nikasema huyu ya kwake vipi nasoma mita? Wawa. Tunashukuru Mungu mwenzetu karudi kwake. Mwenyezi Mungu awasaidie waishi kwa amani. Mwanamume tu alitereza, tunamwomba mdogo wetu amsamee mume wake. Alitereza tu.
Na leo hapa sherehe zinaendelea.
Sherehe zinaendelea hapa, tunataka tule mishikaki, tule nyama ya mbuzi ya kuchoma, mishikaki, vinywaji, kila aina ya kinywaji kipo.
Kwa ndo tunaanza sasa hivi kunywa.
Katulieni tu kwenye viti mletewe.
Jamani, tunakaa viti tunasubiri nyama choma na vinywaji. Kama nilivyowaeleza mara ya kwanza kwamba sherehe hii sio harusi wala sio kwamba mwari anatoka wala sio maulidi ya mtoto. Sherehe hii bwana ni sherehe ya mume kurudi kwa mke wake kutoka kwa hawara ambaye ameishi naye miaka miwili. Na sherehe hii imefanyika kutokana na hawara kuwa na vishindo. Ye tayari ashachukua mume wa mtu, lakini nasikia alikuwa na mikogo. Anakuja mpaka hapa, hapa ndo anapokaa mume na mkewe. Mke mwenyewe anafanya biashara yake hapo ya miogo. Nasikia bi mdogo alikuwa anakuja hapa, bibi anatamba na maneno anamwambia mwenzao kwamba mumeo harudi, mimi mtamu, mimi sijui kufanyaje, sijui kufanyaje nini. Akija tena ndo anamchukua mume, baby tuondoke, baby baby, mpenzi mpenzi, zote alikuwa anazimaliza. Kwa hiyo sherehe hii watu wameifanya kwa kufurahia yule mume kurudi kwa mkewe, na yule bidada na vishindo vyake limemshuka, si ndio? Si ndio hicho mtafurahi? Hicho ndo walichofurahi mashoga, majirani, ndugu jamaa na marafiki, na mpaka leo hii kuona wanafanya sherehe hivi. Hivi ninavyowaambia bibi, kuna mbuzi mzima amechinjwa, tunaenda kula nyama choma. Bibi, vinywaji vya aina zote vipo, vyote. Unaambiwa leo kuyumba tu, mpango mzima kuyumba. Kama unavyoona bibi, sare zetu ndio hizi za vijora.
Mambo pambe tu, mume karudi kwa mke. Shoga tumeenda kwake hata kutoka bure hajatoka. Kajifungia ndani bibi kama utumbo hajatoka. Huyo wifi yako ana meno kaga ucho.
Ana meno kama Gaucho.
Usiniambie.
Shoga yangu sura imemchafuka, tafikiri kinyago cha Kimakonde, sura imemrefuka hii.
We.
Ndio maana yake.
Kumbe bidada ana meno kama Gaucho jamani. Mbona ila wifi kweli.
Kweli? Kweli.
Akiamu.
Yaani sura imemrefuka, uongo uongo jamani. Kweli. Uso mrefu kama barabara ya mkoa.
Basi hata ndani hajatoka, nilikuwa na hamu nimuone bi mdogo alikuwa anajitamba kwamba mimi mzuri, mimi mtamu. Sema ndo sijamuona.
Afanye hata kwa kurumagia.
Kwa hiyo bibi hapa tunavyoambia ndo tunaenda kujichana na nini mapochopocho bibi, sherehe na nini, ama unataka tena ndo tufuate. Ambaye hajaalikwa asije. Waambie tarumbeta waje huko. Au tarumbeta waje. Alikuwa anakufuata.
Ananifuata tabia mbaya. Alikuwa anakuja mpaka humu ndani, shemeji yangu ampiga marufuku. Nashukuru ndugu wa kwa mume wako pamoja na mimi, wameonyesha ushirikiano. Sio baba wakwe, sio mawifi, mpaka mamangu mkwe hajaonyesha ubaya kwangu mimi. Kusema ukweli, mama wa watu yuko pamoja na mimi, yuko pamoja, alikuwa akinisaidia sana mamangu mkwe. Siwezi kumsemea kwa mabaya.
Kwa hiyo yote alotokea akamwambia wewe kaa tu.
Yote alikuwa akiniambia kaa, acha atarudi. Shangazi zake alikuwa akiniambia, baba mkwe mwenyewe alishai kuniambia usiondoke, kaa. Alikuwa anakuja hapa anafanya vishindo, anakuja kusalimia. Shemeji yangu akampiga marufuku. Unaenda pale unafuata nini? Umeolewa? Sijaolewa. Yule akikumwagia maji ya moto, kosa la nani? La kwako. Kweli. Nashukuru kwa hilo akawa haji. Bwana huyo alikuwa hana amani, hana raha. Akitoka mwanamke anamsaka mwanamume alipo. Yuko wapi? Ofisini hapo anamgana. Yaani hajiamini kwamba mume wangu kaenda kazini atarudi.
Anakuja.
Anakuja hapo anagana mpaka mwanaume afunge ondoke wote. Anajua atakuja kwangu. Na maana hajiamini.
Wewe unaangalia tu.
Mimi naangalia. Wanakaa mpaka saa 5 anafunga, wanaondoka.
We.
Dada mtu akija akimkuta mume wangu kakata na mteja, anamwambia mdogo wake yuko na mwanamke. Wanakuja hapo ofisini. Umeona? Mara ya mwisho kuja siku ya Idi kakuta watu wanakunywa bia ofisini. Dada mtu alikuwa hana akili chizi, katoka moja kwa moja. Nenda kule watu wanakunywa bia. Yule naye akaja, wangu wangu wigi limemsimama. Kaja pale, kwa nini unanunulia hao bia? Hao watu mimi siongei nao, utanunuaje bia?
Anaambia mumewe.
Amwambia huyo mume sasa. Mume amwambia, kwani umeagiza hapa ukupewa? Shida yako nini? Agiza upewe. Kaanza vurugu. Kishikishi vurugu kunifuata kule dukani, kwanza kushikana kupigana. Dada mtu alivyokuwa hana akili, yeye ndo kasababisha ugomvi. Maana yeye ndo kanamuita mdogo wake, twende ukamuone mume wako, kuna wanawake ananunulia bia. Ugomvi umetokea dada mtu na mimi naenda, kwa nini anampiga mdogo wangu? Waje wanichangie. Na yote dada mtu, kwa sababu dada mtu angemkanya mdogo wake asingefanya hivi. Dada yake mimi nilikuwa rafiki yangu, kwake naenda. Ana shida anamsaidia dada mtu.
Huyo dada mtu
Na nilimfuata mimi mwenyewe nikamwambia naomba mkanye mdogo wako anatembea na mume wangu. Akasema mimi sina uhakika. Nikamfuata yule bibi saluni na mashoga zangu, tukamuuliza, akakataa. Baadaye akasema mimi ndio Joa, ndio naye mume wako na nitafanya mpaka nitaolewa. Mimi ni kijukuu cha Mtume, mimi siachiki. Unaona? Wewe utaniachia mume tu utaondoka. Mimi nikamwambia nitakuachia mume kweli, nikamwachia mume. Siku ya yote mume kamshindwa, kamrudisha. Mume wangu hayuko hivyo. Watu hawapolizi.
hayuko hivi mmeo.
Mume wangu ni mweupe kama unavyomuona mwanangu.
We, sema kafubako.
Kafuba, kuna mfubaza mume wangu. Alimpenda mume wangu kwa chibia chibi kweli.
We.
Alafu mimi nilikuwa najiamini mume wangu hata atoke, najua atarudi. Muulize mwenyewe, simfuati ofisini, simfuati kokote. Lakini yeye alikuwa yani atakapoona mwanamume na mwanamke, roho yake iko juu juu, hajiamini. Saa zote makeup za uso, saa zote lipstick za mdomo, hana muda yani ule wa kukaa kumwambia mume wangu nifungue biashara nifanye, nichakalike nifanye nini. Mimi nadhani mume wangu alipenda kwa sababu mimi najua kujituma. Kaniacha hapa mimi, sijaondoka kwenda kwetu, nimekaa nimejishughulisha na biashara, akaniona, kaona huyu ndio mwanamke. Sijataka kwenda kudanga, sijataka kwenda klabu, sijataka kwenda wapi. Umeona?
Kwa kumbe kaka mweupe.
Mimi mweupe kama mwanangu unavyomuona.
Lakini umefubaa. Eti alikuwa anakuogesha maji ya chumvi.
Ndio hivyo maisha.
Maji bondeni na chumvi huko. Huwezi kupata maji mazuri.
Ulikoroga maji ya chumvi, umerudi umekuwa mweusi.
Yeah, bwana, lakini nashukuru Mungu Geah sikufichi. Kama kwenye mwangaza nimeupata.
Ndio.
Unajua kuna mtu mzima mpaka kashika shavu, ujue kuna mambo yamemkuta.
Ujue kuna jambo.
Mpaka leo nimeamua, watu wazima wenzangu wameniita, nimekaa nao chini, nikamwambia mimi mke wangu najua nimemkosea, nitamtaka radhi, tutaishi kama zamani na maisha yanaenda. Na ndio maana nikamwambia mke wangu, kwa furaha uliokuwa nayo niambie kitu gani unachokitaka. Mke wangu akaniambia nataka mbuzi tu mume wangu.
Basi sawa, hiyo ndio raha babu ya mume kurudi kwa mkewe leo.
Wajifunze wale wengine. Ukimwona mwezio kagombana na mwanaume, umpe ushauri mzuri, sio mwambie bibi ondoka, beba mizigo, mimi siwezi. Kwa sababu wewe umeachika uko chike na yeye arudi nyumbani. Kwa sababu mimi kule kwetu sina chumba tena. Ukishaolewa chumba chako kinapangishwa. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nitaenda wapi tena? Umeona? Sasa kuna baadhi ya watu mtaani hii shughuli hawakuifurahia. Wapo wengi sana hawakuifurahia.
Wapo wavimba macho.
Yaani kitendo cha kuondoka mume wangu wao kile kitendo cha kuondoka mume wangu wamefurahi.
Walikuwa
Umeona? Naifanya hii shughuli, kuna watu wanatoka wanawauliza hawa kwamba huyo mwanamume mnamfanyia shughuli, je, akirudi kule?
akirudi kule, yule akirudi kwa bi mdogo tena huyu, watu walike kule, tutakata vijola, tutaenda na kila kitu tutakarekebishia. Sisi tunaishi kwa kufurahi. Kote kote tupo.
Kuna watu baadhi walikuwa wanapenda yani niondoke, hawapendi niwe na huyu mwanaume. Umeona? Langu ni